Kula pamoja kulikuwa kunajenga umoja, mshikamano, yani shikaneni, bebaneni.
Kabisa kabisa.
Swala hilo sasa hivi hakuna, kwa sababu kizazi tunachoishi nacho ni kizazi cha hotpot. Wazungu wamekuja kutuharibia kila kitu. Ili swala la kuchukua hotpot, kuchukua na sahani, kujisevia chakula ambacho unataka kula kimeleta uchoyo. Watu wamekuwa wapendani.
Kabisa.
Lakini mwenyekiti, wewe ulikula na sisi kwenye sinia moja, ndio maana mpaka leo hii umetupambania, kwa sababu uko pamoja nasi kwenye shida na raha.
Sana jamani.
Unaelewa sijui? Sasa mimi leo nisiongee mengi. Unajua mwenyekiti, umenikumbusha msemo mmoja wa wazungu. Unasema if your good is better, try to make your better best. Yaani kizuri ulicho nacho kama ni bora, kifanye kuwa bora zaidi.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Sasa upendo wako uliokuwa nao, sisi tunataka uendelee hivyo hivyo.
Kweli.
Leo rashia rashia tu tunaandaa sherehe. Siku ya sherehe hiyo nafikiri ndio tutafurahi zaidi na utaongea mengi, lakini kwa leo Mheshimiwa Mwenyekiti Mr. Kiongo, basi japo hata salamu tu kwa wanakamati wenzangu. Karibu.
Mimi si msemaji sana kama alivyosema campaign manager wangu. Cha kwanza kabisa nimshukuru mke wangu binti Mlamkumbi, ni ushukuru na uongozi wote wa kijiji uliopita ulionipendekeza mimi nigombee. Pia niwashukuru nyinyi wanakamati wangu kwa kuweza kupambana kwa ajili yangu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba nimewaandalieni sherehe na ngoma itapigwa na mtafurahi. Hiyo siku mimi ndo nitaongea ya kwangu. Safi. Sherehe safi.
Safi.
Haya.
Sasa mwenyekiti, mimi nafikiri niahirishe kikao. Mwenyekiti juu. Mwenyekiti juu juu juu. Mwenyekiti juu. Mwenyekiti juu juu juu. Mwenyekiti juu. Mwenyekiti juu juu juu. Mwenyekiti juu. Chekatu chekatua cheketu. Chekatu chekatua. Chekatu chekatua. Mwenyekiti cheketu. Cheketu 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 cheketu. Katika katika. Katika katika. Katika katika. Mwenyekiti katika. Mwenyekiti katika. Mwenyekiti katika. Chekatu chekatua. Chekatu chekatua. Chekatu chekatua. Chekatu chekatua. Chekatu chekatua. Chekatu.
Mbona una matatizo gani?
Unajua nini? Nina furaha kubwa sana kuwa na wewe mke wangu. Na wala sijuti kwa nini nimekuoa. Kwa sababu umenipambania na umehakikisha mpaka nimekuwa mwenyekiti. Umekuwa na mimi bega kwa bega. Kwa hilo nakupongeza mke wangu.
Kumbe ni hivyo tu mume wangu. Unajua nini? Mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hiyo hata akili zetu na mawazo yetu yatakuwa yako pamoja. Wakati wa shida tutakuwa pamoja, wakati wa raha tutakuwa pamoja. Kila kitu chetu sisi tutakuwa tunafanya pamoja. Kwa hiyo vitu kama hivyo mume wangu sio unawafikiria sana.
Kila mwanaume mwenye mafanikio basi jua kuna mwanamke bora nyuma yake. Wewe kwangu mke wangu ni bora. Kula muogo mke wangu. Kula muogo. Naam.
Asante mume wangu.
Umefurahia muogo. Mke wangu umeupenda muogo.
Bwana shemeji.
Oh.
Sasa hizi jamaa.
Salama mzima.
Da, salama kabisa.
Mbona huonekani?
Mimi nipo sema kutokana na rangi yangu sasa, kwa sababu rangi yangu mimi nyeusi. Kwa hiyo sasa hapa jua linavyonipiga usoni namna hii, basi ndo naanza kuonekana. Ndio maana wewe umeniona jua hili.
Mume wangu, mbona msalimie mwenzio?
Mimi nani ana shida ya kumsalimia mpumbavu kama wewe?
Mimi nina mpango wa kukusalimia wewe snitch. Eh? Hivi mimi nataka nikasalimiana na huyu chama pinzani snitch, eh? Wakati wa kampeni huyu anakwenda kwa waganga, lengo kutupoteza sisi, kutuua kabisa huyu. Mimi nitasalimiana naye huyu shetani mkubwa huyu.
Aha, labda niwaambieni kitu kimoja. Mume wangu, wewe si ulikuwa mfuasi wa mgombea huyu alioshindwa? Si ndio? Shemeji, na wewe ulikuwa mfuasi wa mgombea huyu aliyepita na kula zake zotosha.
Aliyepita mwenyekiti wetu wa kijiji sasa hivi cha Marusembe.
Sasa maisha gani haya mnayoishi? Labda niwaambieni kitu. Kuna maisha baada ya uchaguzi, na ndo haya tunayoyaishi, maisha yetu ya kila siku. Lakini sio maisha haya nyinyi mnayoishi. Haya sio maisha. Maisha haya ni ya kampeni tu. Kinachotakiwa sasa hivi tuache utofauti wa vyama vyetu ili tumpe nguvu mwenyekiti alikuwepo madarakani, ili apate kuyatimiza yale yote alikuwa anapita kuyanadi kwenye majukwaa. Lakini hivi mnavyoishi, mimi sipendi na mnanichukiza sana.
Labda nikwambie kitu kishemeji. Unajua nilikuwa sijaelewa kumbe kuna maisha mengine baada ya uchaguzi.
Ndio.
Sasa kama nishaanza kukuelewa. Labda niseme kwa sababu mimi hata shuleni hivyo wakati nasoma, mimi ni mtu mmoja muelewa sana kwa mwalimu wangu. Akinifundisha kitu mwalimu, mara nyingi huwa namuelewa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, nimekuelewa sana shemeji. Na natumia nafasi hii sasa kukuzungumza kwa bwana Malasta.
Hamna.
Tuelewane. Ugomvi ule wa uchaguzi tuachane nao uchaguzi. Sasa hivi tuna maisha mengine.
Mimi nimekuelewa sana mama. Na kuanzia leo mimi na bwana Macha tofauti zetu hakuna.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Basi poa Macha.
Haina shida.
Hamna, hayo yameisha.
Na kusongea ugali mchana uje.
Haina tatizo. Ugali eh? Basi usisahau likolo.
Likolo, kumbe unapenda?
Mboga za majani. Mboga za majani.
Na nini vile?
Mwage au ngandalongo.
Ah, basi sawa.
Basi sawa shemeji.
Haya, bye.
Haya. Unaenda wapi dada zangu? Sokoni eh?
Katibu, nimekuita hapa kuna maswala tujadiliane. Sawa, kwa sababu miaka ya nyuma mimi nilikuwa ni mwenyekiti wako. Naona bwana.
Sawa mwenyekiti wangu.
Mwenyekiti bwana, yupo mwenyekiti mpya sasa hivi. Mimi nilikuwa zamani bwana.
Ndiyo, hata kama kuna mwenyekiti mpya, ila wewe ni mwenyekiti mstaafu.
Ni kweli. Sasa hivi kuna mwenyekiti mpya.
Ndiyo.
Unaona bwana. Lakini bado wewe una nafasi ya ukatibu pale pale.
Sawa sawa.
Ninachokiomba nikwambie kitu. Unajua wewe tangu umeanza hizi kazi ulikuwa maskini, ulikuwa huna miradi yoyote ile. Sasa mimi nina wasiwasi. Cha msingi, kwa vile wewe uko karibu naye sana, hebu jaribu kumchunguza, fanya kila njia na mbinu zote uweze kumpeleleza na kumchimba kwa undani zaidi yule mwenyekiti wako mpya. Umenielewa eh? Asije akafumua mambo halafu tukaonekana sisi si watu wema katika kazi zetu tulizofanya mara ya kwanza. Kwa sababu sasa hivi unaona mimi nina gari, nina nyumba nzuri, wewe nao una miradi sasa hivi, maisha yako mazuri, lakini kupitia kazi ile ya wenyekiti serikalini. Umeona bwana, ndio maana tukapata maisha namna hii. Lakini chonde chonde, mimi nina wasiwasi na huyu mwenyekiti mpya huyu. Nina wasiwasi naye sana, katibu wangu.
Yaani yule bwana hajui lolote. Yaani ni mbumbumbu mzungu wa reli.
Masiala bwana.
Mimi nakwambia ni ana analolijua. Hivi mimi ninavyokuambia, yule ni TV afu mimi ni remote.
Masiala bwana wewe.
Yaani kazi yangu mimi nabadilisha chaneli.
Aya. Basi.
Yaani nampeleka ninavyotaka mimi.
Ni safi sana.
Yaani ondoa shaka.
Ila sasa usijiamini 100%. Naona bwana yule naye binadamu, sawa?
Ndio.
Sasa jaribu kumfuatilia, uwe makini sana. Yaani ina maana kwamba you must be careful. Umeona bwana? Kwa sababu ule akija kuifufua vile, shida, aibu na ni balaa, huenda tukafungwa.
Ndio. Sikiliza nikwambie. Sikiliza mwenyekiti nikwambie. Labda atokee mjanja, ampe sasa ujanja. Hapo kweli, lakini hivi hivi hana analojua.
Kwa maana sisi tulikuwa wajanja zaidi, na ndio maana tumepata maisha.
Tulikuwa wajanja zaidi kuliko yeye.
Ila kwa kweli hilo nakuaminia. Basi sawa, uwe makini sana, mfuatilie.
Haya, hamna shida. Sawa.
Safi.
Ah, mama mwenyekiti.
Habari yako Zinduna?
Nzuri, niambie.
Safi, mzima.
Mzima? Mi mzima. Jambo mwenyekiti.
Hajambo.
Ehe, niambie shoga yangu.
Unajua nini Zinduna?
Ndio.
Mimi nilikuwa nina wazo.
Wazo gani?
Nilikuwa nahitaji niwaite wanawake wote hapa kijijini ili niwaelezee kuhusiana na mchezo wa vikoba.
Wazo zuri sana mama mwenyekiti. Lakini ni wachache tunaopenda, ila wengine sidhani kama wataafiki.
Sikiliza nikwambie Zinduna, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi sidhani kama hili swala linaweza likashindikana endapo wanawake tukaungana. Hili swala nitalisimamia mimi mwenyewe kwa kumshirikisha mwenyekiti. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana.
Safi sana mama mwenyekiti. Sijajua lakini ulitaka tuanze lini?
Nilikuwa nahitaji kati ya kesho ama kesho kutwa tuweze kufanikisha jambo hili.
Baadaye nitajitahidi nipite kila nyumba niwaeleze hili swala.
Itakuwa ni wazo zuri sana.
Haya, mimi natangulia.
Haya Zinduna.
Haya. Salimia mwenyekiti.
Haya. Mume wangu. Naona leo ndo naenda kufanya kazi katika ofisi yako.
Naam.
Umependeza.
Asante. Baadaye.
Mume wangu,
Naam.
nikukumbushe?
Kwani kuna kitu nimekisahau?
Ndiyo, kuna kitu umesahau.
Kitu gani?
Kiongozi bora ni yule anayejali maslahi mapana ya wananchi wake. Acha kujitazama wewe. Wajali sana waliokuamini na kukuchagua ili upate kuwatetea na kuwapigania. Ogopa sana kudanganya umma, utapata laana. Umenielewa?
Ushauri mzuri sana mke wangu. Na kuahidi nitaufanyia kazi. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Sasa utajifananisha na mimi mwanangu, wewe ndio kilaza kilaza.
Juzi nimempiga 7 bila.
Acha maneno, cheza hapo.
Tulia wewe, ushakaa hapa.
Msema kundi mwenyewe ananijua mimi hapa.
Wewe. Hebu cheza vizuri bwana hapo.
Sasa umemwona?
Nini sasa?
Umemwona alichokifanya? Mimi namweka hapa.
Nini nimefanya nini?
Yaani super wazi wazi.
Habari.
Safi.
Salama salama salama.
Cheza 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 cheza.
Mimi nimeshasukumiza hapa, cheza wapi?
Amesukuma amekufa.
Sasa ngoja.
Amekufa. Oa.
Nakuja napitia huko.
Tulia wewe.
Cheki sasa hiyo hapo. Twende. Twende.
Cheza nione, cheza nione, cheza nione.
Sasa hiyo usingeitoa mwanangu.
Cheza nione. Cheza nione.
Ngoja, nyinyi wote hamjui. Mimi mwenzenu nilipata, yani
Cheza nione.
Hebu tulia, tulia.
nilipata mke kupitia bao
Kafa, kafa.
Cheza,
hili hili.
Angalia, angalia.
cheza, cheza, cheza.
Sasa mnacheza utumbo tu hapo.
Angalia.
Chezeni vizuri.
Baba, sasa hapo mchezo gani huo?
Sasa
Cheza. Oa, angalia, cheza nini?
Icheki gusa hiyo. Mimi nakuja kutulia hapa. Unaenda wapi?
Tulia wewe.
Unaenda wapi?
Nenda wapi? Tulia nikuoneshe, tulia nikuoneshe. Unajua mimi bingwa mchezo huu.
Umeona sasa mambo? Wewe huwezi chochote.
Wewe unasoma?
Hapana.
Wewe unasoma?
Hamna, kama yeye sijapata kuendelea shule.
Na wewe?
Hapana, hata mimi pia sisomi.
Sasa mnaonaje muda huu mnaobishana kupitia hilo bao au draft? Muda huu mngeutumia kwenye kuwasaidia shughuli ndogo ndogo wazazi wenu nyumbani. Ama tutoe huko. Amuhisi kabisa hapa kijijini kwetu sisi kuna mapori mengi sana. Mnaonaje muda huu au kwa nini muda huu mnaobishana kucheza ili draft msingeenda kukwatua kwatua kule mkayafeka yale mapori na mkayatengeneza yakawa mashamba mazuri ambayo mkapanda mazao yakaja yakawafaidisha nyinyi kwa kupata pesa. Nyinyi ni nguvu kazi, na endapo kama sitasikilizika, basi nitatumia nguvu ya sheria, kwa sababu nikiwa kama mwenyekiti sikubali na sintakubali kuona nguvu kazi inapotea kwa kupoteza muda, ilhali na uwezo wa kutetea muda kwa kutengeneza faida. Nyinyi bado ni vijana, ni wachapakazi, na kauli mbiu yetu ya Tanzania hii kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayesema hapa kazi tu. Unategemea mzee wako ndo atoke nyumbani akafanye kazi na katu nguvu kazi huko?
Ah, mwenyekiti.
Naam kijana.
Vipi?
Safi, biashara inaendaje?
Ah, hivyo hivyo bwana, endelea kudunduliza dunduliza bwana.
Ah. Haya sawa bwana, mimi nilikuwa nakusalimia.
Nashukuru bwana. Karibu.
Haya asante.
Karibu matunda bwana mwenyekiti. Sheria na kulinda.
Penda sana ulivyowekeza kwenye lile shamba la miwa. Kwa kifupi ni kwamba ni mtu ambaye pekee umetoa ajira kwa vijana wengi sana kwenye hiki kijiji chetu cha Mwarusembe. Mimi niseme tu kwamba nikupongeze na utakuwa ni mtu salama na utafanya kazi ukiwa uko salama.
Asante, na mimi pia nikupongeze wewe kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya. Hilo halina shida. Mimi niko pamoja na wewe kuweza kuhakikisha katika kijiji hichi kinakuwa na maendeleo. Ndio maana nimekuja kufanya uwekezaji hapa.
Maendeleo ya kijiji hiki kiukweli yanatokana na nguvu na kodi za wananchi wa kijiji hiki. Kwa sisi tunakuahidi, mimi nikiwa kama mwenyekiti, wewe utakuwa uko sehemu salama na utajivunia unachokifanya.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mwenyekiti,
Naam.
Kulikuwa na jambo moja nimesahau. Nimezunguka kule katika lile bwawa.
Haki ya Mungu hatari.
Sasa katibu, kinachokuchekesha hapa mimi sijui ni nini. Kwa sababu nimekwambia tayari wale wawekezaji wa lile shamba la miwa kule wameniomba, wanataka kupitisha mtaro kutoka kwenye bwawa kubwa, bwawa letu la enzi na enzi, bwawa la asili, ili maji yatiririke yaende mpaka katika lile shamba la miwa kule. Sasa mimi nashindwa kuelewa,
Kubali. Wewe kinachokufanya una uzito nini?
lakini na wakubaliaje mimi ilhali nahisi kama pale nitaharibu vyanzo vikuu vya maji?
Hata hilo shamba unaloliongea aliliuza mwenyekiti aliyepita. Unaona? Piga pesa babangu. Kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Wewe ni mbuzi kula kwa urefu wa kamba yako, na mimi ni mbuzi na kula kwa urefu wa kamba yangu. Unaona?
Ndo nimekuelewa mheshimiwa nani katibu. Kumbe lile shamba aliuza mwenyekiti aliyepita. Naona dhahiri kabisa kesi ya kuhujumu uchumi inakuja mikononi mwangu. Kwa hilo bwana, hapana.
Wewe si unamwona huyu mwenyekiti aliyepita? Ana majumba, ana magari, ana maduka, ana vyanzo vya pesa kibao. Sasa kinachokuogopesha nini?
Katibu, nashukuru, acha nikajifikirie.
Haha, oga oga. Wewe kuwa woga bwana. Hata yule mnyama yule watu wasema oh, haramu kuliwa, haramu kuliwa, lakini akishamtoa akionja tu haachi. Pesa ina raha zake bwana we. Pesa tamu. Nenda kafikirie baba.
Jamani wanawake wenzangu, tusife moyo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi nilitegemea kabisa mtaweza kufika wengi, matokeo yake mmefika watu wachache. Ila naamini kitu kimoja, hata katika harakati za nchi walianza kama sisi. Huu udogo wetu sisi tutaweza kuleta mafanikio katika kijiji chetu. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Naamini tukishirikiana kwa pamoja tutaweza. Au mnasemaje?
Kweli tutaweza.
Tena mama mwenyekiti, umeongea kitu kikubwa sana. Unajua jamani, wanawake zetu wamelala majumbani kwao. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa sisi tuwe chachu ya mafanikio hasa kwenye kaya zetu. Wanawake tunaweza tuwezi?
Kweli kabisa.
Tutaweza. Wanawake tukiamua tunaweza.
Acheni sisi tuanze, wao watakuja nyuma yetu.
Tupambane, sisi tuwe mfano, sisi tuwe chachu, hata waliokopo nyuma yetu waseme sasa tumeamua. Tunaweza tuwezi jamani?
Tunaweza!
Tunaweza tuwezi?
Tunaweza!
Tutaweza bwana.
Mwenzako hata sitaki kuamini kile kitu ambacho nilichokiona pale.
Uamini nini Pili?
Hivi ni kweli kina Minja leo hii wamekuwa vijana wa kulima shamba kama vile? Eh? Wakati kumbuka kwamba wale kina Minja walikuwa ni vijana ambao wakuvuta bange, vijana wa kukaa vijiweni muda wote, vijana wa kucheza draft pia muda wote, wakabaji wale.
Ni kweli unachosema Pili, maana tokea mwenyekiti akalie kiti chake ameleta mabadiliko makubwa sana hapa kijijini.
Sana sana Mwantu.
Mwenyekiti. Shikamoo bwana.
Marahaba, mjambo.
Jambo, jambo, habari yako?
Ah, salama kabisa. Marahaba. Safari ya wapi tena hii mnatoka?
Baada ya yale maneno yako uliotuambia yale, tumetoka kuandaa shamba jipya.
Habari njema hizi. Ina maana ule ushauri niliowapatia kwamba msipende kukaa vijiweni ama maskani, ni bora muda ule ambao mpo kijiweni na maskani mkawa mmejiandalia shamba na mkawa mko bize na shamba lenu, ndio huu mmeutumia.
Ndio mwenyekiti, tumewafanyia kazi.
Tumeyafanyia kazi kabisa mwenyekiti.
Niwaambie ndugu zanguni, vijana wenzangu, nguvu kazi za taifa, kiukweli kabisa hatuzuii mchezo wa draft kwa vijana. Cheza baada ya kuwa ushafanya kazi kutwa nzima. Unataka akili yako sasa ipate tulizo kwa kufurahi kwa kitu ambacho moyoni mwako unahisi hiki mimi kinaniliwaza.
Sasa
Lakini kwa muda ule ambao nilikuwa nimewakuta nyinyi, kiukweli ndio muda huu ambao mmenifurahisha kwamba mmeenda kuandaa shamba. Mimi kama mwenyekiti wenu nitahakikisha nawaweka kwenye orodha ambayo ya kukopesheka. Hapa simaanishi mikopo ya pesa. Bali ninachomaanisha hapa ni mikopo ya kukopeshwa mbegu,
ndio.
mbolea pamoja na mapembejeo.
Tunashukuru sana mwenyekiti.
Ina maana mkisha kuwa mmelima, mnakuwa mnakopa mbegu, mbolea kwa ajili ya kuifanya ardhi iwe na rutuba, pembejeo inayokusaidia wewe kwenye swala lako zima la kilimo. Kwa hiyo mbegu vile zikishachepua tu, itimizi tutawakopesha tena dawa ama mtakopa tena dawa kwa ajili ya kulinda mazao ambayo mtakokuwa nyinyi mmeyapanda shambani, ili tu yawe mazao bora na pia yatakupatia wewe kipato baadaye. Tumeelewana vizuri?
Sawa sawa mwenyekiti.
Kuelewa mwenyekiti.
Basi mimi niseme tu nimefurahishwa sana.
Hata sisi pia.
Msitumie muda wenu vibaya kwa kufanya vilivyo vibaya, na wakati mkiutumia muda wenu vizuri mtapata vilivyo vizuri. Sawa jamani?
Sawa sawa mwenyekiti.
Haya basi mimi niwatakie mchana mwema na chakula kizuri.
Sawa, nataka safari njema bwana. Tunashukuru bwana kwa kutoa ujinga. Asante bwana mwenyekiti. Tunalifanyia kazi swala lako.
Sawa sawa.
Poa, Mungu akipenda bwana.
Haya bwana.
Haya.
Yaani upata wenyekiti kama 10 sasa hivi pia yeye sio nchi inaendelea.
Ya.
Habari yako Dapili?
Safi tu, mzima.
Mzima?
Niambie.
Safi. Vipi, ujumbe wangu uliupata?
Kwa hiyo kama niliupata,
Swala ni hivi, kama ujumbe uliweza kuupata, lazima ungeweza kujumuika pamoja na sisi katika kuendeleza mpango wetu wa vikoba.
sikiza nikwambie kitu ebi dada. Usijione kwamba wewe ni mke wa mwenyekiti ukajua kwamba unaweza kila kitu. Tena tulia kwanza nikufunue ubongo wako. Hiyo habari ya vikoba walianzisha wenzio kina Biti Saidi huko nyuma, kina Bi Mwajuma, lakini mpaka leo hiyo ameshindwa. Utakuwa wewe? Eh? Tena usilete ufisadi nari wako asidi msumari usiojua kunyari mbele na nyuma. Upo? Mambo hayo walianza watu na watu, tena watu wazima. Itakuwa wewe mtoto mdogo kwa kipi haswa?
Sikiliza nikwambie Pili, kama wao waliweza kuanzisha wakashindwa, sisi tutaanzisha na tutamaliza. Kama wao waliweza kuanza wakashindwa kumaliza, inawezekana mipangilio yao haikuwa mizuri au waliweza kuvunjwa moyo na watu kama nyie. Sisi na uchache wetu huu huu tulionao na udogo wangu huu huu nilionao, tutaanzisha vikoba Na kikoba chetu kitakuwa, tutainuka na kutembea. Wachache na wabishi kama nyie ambao mnakataa kujiunga pamoja na sisi, ila ipo siku mtatufata mkitambaa kwa magoti, mkitaka tuwaunge kwenye vikoba.
We binti Musa. Mke wangu. Binti Musa.
Abe.
Ah. Mtu anang'ang'ania ndani kazi ndiko bwana.
Si nimekwambia nakuja jamani.
Njoo basi. Kwa hiyo ndo muda wote unabadilisha nguo tu, si ndio? Kutoka saa 5 mpaka saa 9 unatoka ndani, unakuja nje, una nguo, mara nguo hii sijapendeza, unaenda kubadilisha nguo nyingine. Sijapendeza, unaenda kubadilisha nguo nyingine. Umetoka na nguo hiyo nyeusi kama unaenda msibani. Kweli mke wangu, ndio muda wote unatumia kwa kutafuta nguo hiyo nyeusi kweli?
Ah, mume wangu, lazima nivae nionekane mke wa Macha tena ametoka amependeza jamani.
Kwa hiyo hapo umependeza mke wangu.
Eh, nimependeza.
Aya, sawa. Ila mimi napenda nikuulize swali. Kwa nini wewe unapotaka kwenda kwenye ngoma ukiwa unaenda kubadilisha nguo unabadilisha haraka haraka ili uwahi upuuzi wako? Lakini katika jambo muhimu kama hili unakuwa mzito mzito. Tatizo linakuwa ni nini? Eh? Mke wangu, unatakiwa uoneshe ushirikiano kwa mke wa mwenyekiti kama mimi ninavyoonyesha ushirikiano kwa mwenyekiti. Sijui unanielewa vizuri?
Mimi nakuelewa mume wangu.
Ehe. Sasa basi wewe unatakiwa utoke hapo sasa hivi uelekee kwenye vikoba. Kwa sababu ungeambiwa kwa sababu kuna ngoma ungekuwa unaenda haraka haraka, lakini kwa sababu vikoba jambo muhimu wewe unakuwa mzito mzito. Sasa unatakiwa utoke hapo uende kwenye kikoba ili mkaoneshe ushirikiano wanawake nyinyi. Sawa?
Sawa mume wangu.
Yeah.
Pia asante sana mume wangu. Lakini mbona ni mwanaume tofauti sana?
Kwa nini?
Unajua wanawake wenzangu tukikutana katika vikoba huko, yani wanalaumu na wanalalamika jinsi juu ya wanaume zao wanavyokataza kufika kwenye vikoba. Lakini wewe mume wangu umekuwa ni mtu wa kunisaidia, wakati mwingine unanikumbusha. Najivunia sana kuwa na mwanaume kama wewe.
Mimi ni mwanamume tofauti sana. Unajua, labda nikwambie kitu mke wangu.
Aha.
Watanzania wengi sana wanapenda sana kutumia udume nguvu. Udume nguvu ni hali ile ya kutumia nguvu kwa wanawake zao badala ya kutumia busara na hekima. Si unanielewa vizuri eh? Mke na mume ndani ya ndoa, ndio maana wakazungumza kitu kinachoitwa mwili mmoja. Sijui unanielewa vizuri? Mwili mmoja ni hali ya kuwa mimi na wewe mke wangu, lengo kuleta maendeleo kwenye jamii. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa sana mume wangu.
Mimi ni rais, wewe ni waziri mkuu. Na ndio maana nakwambia wewe kuwa uhuru na mimi. Unaweza ukaenda.
Asante sana mume wangu.
Aya.
Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda zaidi. Haya. Mke wangu hakikisha unanilindia mahali yangu unayotembea naye. Mke wangu mzuri.
Mke wangu, mama mwenyekiti,
Niambie mwenyekiti wangu.
wazungu wanasema a woman who doesn't ask for anything deserve everything. Yaani maana yake ni kwamba mwanamke ambaye haombi kitu basi anastahili kupewa kila kitu.
Sijakuelewa.
Kuna wanawake ambao njaa ya siku moja tu basi itamkimbiza nyumbani, kisa amekosa nguo tu, kanga, kitenge. Utakuta vitu vyako vyote anavichukua na kuviweka hadharani. Wanawake wa design hiyo, mke wangu, ni sawa sana vizingiti au visiki ambavyo vinatakiwa kung'olewa.
Nakusikiliza.
Mke wangu, mama mwenyekiti,
Niambie mwenyekiti wangu.
mke bora ana sifa hizo mbili. Sifa ya kwanza, unapomuona tu kwanza unafurahi. Sifa ya pili ni kwamba hata kama utasafiri utakwenda mbali ama mtu utakuwa mbali, basi ni lazima atakutunzia heshima yako, atakulindia mali yako na atailinda mali yake. Ndani ya sifa hiyo hiyo ya pili ni kuhakikisha nyumba inakuwa ina furaha na amani, safi yenye kung'aa na kutakata, kuhakikisha kumtunza aliye mbali, kumfanya kama yuko karibu, kumpa uthamani, kumjali na kumgiribu. Hizo ndo sifa ambazo mimi naziona ziko kwako mke wangu.
Nimefurahi sana. Asante mme wangu.
Kwa hiyo mi niseme tu na kuomba ruksa mke wangu, niko chini ya unyayo wako, nikubalie kutoka kwenye mtima wako. Uzuri wako ndo dunia yangu, furaha yako ndo furaha yangu, wewe ndo usingizi wangu. Niruhusu mke wangu niende kucheza bao.
Mme wangu, simama na wanaosimama na wewe.
Naam,
Uwe na amani na kila mtu. Hata wanaokuchukia wapende, lakini usisumbuke na mawazo yao juu yako.
maneno yako ya moyoni mwako na ukarimu wako yananifanya nisijute mimi kuwa wa kwako. Halo dogo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, marahaba, vipi, salama huko?
Hatujambo kiasi, ila hali ya mama imebadilika. Usiku kucha hatukulala.
Ah, basi sawa, ngoja nifanye maarifa hapa, niangalie namna gani ya kufanya, nitakujuza hivi punde.
Sawa kaka, jitahidi.
Sawa sawa dogo,
Haya sawa, baadaye.
sawa.
Ndugu zangu, unajua mimi katika masuala yote ya kumsifia huyu mwenyekiti wetu na licha ya wanakijiji wote kumsifia, lakini mimi kwangu kuna tatizo moja ambalo mwenyekiti nahisi ili hapa bado hajatutendea haki kama wanakijiji.
Tatizo gani? Wewe bwana wewe. Usije ukamtaka solo kiongozi wangu. Maana kuona wewe unaenda kwenda upinzani mwingine huyu. Nini ana tatizo gani yani niambie?
Mimi sina maana hiyo unaotaka kufikiria labda mimi nataka kumdharau kiongozi. Mimi natambua kwamba huyu ni kiongozi wetu sote, lakini katika vikao vyote mwenyekiti ambavyo ameitisha na sisi wanakijiji tumekwenda, nikiwepo mimi sijakosa hata kikao hiki kimoja, hajataja wala kutupatia taarifa ya mapato na matumizi ya kijiji chetu.
Hii? Sasa wewe unakuhusu nini hayo? Hayo ni mambo ya viongozi, mjumbe, katibu na mwenyekiti mwenyewe. Sasa wewe yanakuhusu nini? Wewe mwenyekiti, wewe mjumbe, wewe ni katibu? Acha shobo zako za kipumbavu wewe.
Sio hivyo bwana. Hapa hatushirikiani, isipokuwa huyu anachozungumza ni haki yake ya msingi kujua mapato ya kijiji hiki na matumizi. Kila mwanakijiji wa kijiji hiki anayo haki ya msingi ya kujua mapato na matumizi, isipokuwa kama viongozi wetu katika vikao vyao au katika mikutano yetu hawakuzungumza hayo, basi sisi wapenda maendeleo kama sisi ambao tunazungumzia swala la kijiji chetu, tunayo haki ya kwenda kuwakumbusha viongozi wetu
Ah, basi mimi sikuwa najua hiyo elimu. Yaani hiyo elimu nilikuwa sijui. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza kwa kunifahamisha, kwa kunipa hiyo elimu.
Na pia tu ndugu yangu, mimi nikutoa wasiwasi. Mimi sio kwamba labda nipo kwa sababu ya masuala ya vyama. Yaani najua kwamba hayo mambo tuliyafanya huko katika kampeni. Sasa hizi tupo kwa ajili ya kufanya kazi. Sawa? Kwa hiyo usifikirie huko unakotaka kufikiria wewe.
Basi mimi nimeelewa ndugu zangu.
Sawa sawa. Sawa.
Hataki tuchelewe.
Kweli.
Hamna sawa.
Twendeni.
Tunaenda leo au kesho?
Leo leo tunaenda.
Ah, basi twendeni.
Basi sawa.
Tusitumie muda mwingi sana.
Sawa.
Nitawezaje kukabili hali hii? Naelekea kuipoteza nyumba yangu. Naelekea kumpoteza mamangu mzazi. Nini faida ya wadhifa wangu kama nashindwa kuyakabili haya? Sitakiwi kushindwa. Ya. Sitakiwi kushindwa.
Odi wenyewe.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mwenyekiti nimemkuta.
Ndiyo, yupo.
Naomba nitie tafadhali.
Oh. Katibu, habari yako?
Naam. Salama. Vipi hali yako?
Salama tu.
Kuna mgeni wako?
Mgeni wangu
Ndiyo.
yupi? Si mwekezaji huyo?
Ndiyo mwekezaji.
Anahitaji nini kutoka kwangu?
Sifahamu. Twende ukamsikilize.
Twende.
Habari mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi niko tayari. Nimekuja kufuatilia ule mpango wetu ambao wa kutoa maji bwawani kuleta katika shamba langu.
Kazi ni kwako mwenyekiti. Pesa tayari iko ubaoni. Kuzishika ili kuzimiliki ni juu yako wewe, na kuziacha ili zipotee ni juu yako wewe. Mi yangu macho.
Mwenyekiti, kama utakubali nitakupa shilingi milioni 10 kesho kutwa na next week nitakumalizia milioni 5.
Nimekubali.
Asante mwenyekiti. Kesho kutwa pesa yako itakuwa iko tayari. Deal done.
Mke wangu binti Mlamkumbi, mbadilika sana. Na mimi sijui kitu gani kilichobadilisha nikiwa kama mmeo. Hebu niambie, ni kipi kilichokubadilisha?
Wewe ndio uliyenibadilisha.
Mimi ndiye niliyekubadilisha. Hebu nijuze.
Mimi na wewe ni mwili mmoja. Hata mipango yetu na siri zetu ni za pamoja. Najua kuna mpango wa siri unaendelea kati yako wewe mwekezaji na katibu. Japokuwa nilikuwa mbali, lakini nilikuwa najua huo mpango unaoendelea sio mpango mzuri. Wewe una ofisi na yule mwekezaji ana ofisi. Kwa nini hayo mambo msiende kuongelea ofisini mpaka mmeanza kuanza kuongelea mambo yenu kule uchochoroni? Sasa basi, ukitaka nikupende, nikujali, nikuheshimu, nataka uniambie ni nini kinachoendelea.
Ndio hicho tu. Sawa. Unataka kujua ukweli? Mimi nakwambia ukweli. Mke wangu, kweli kuna kitu kinaendelea kati yangu mimi, katibu na mwekezaji. Mke wangu, mwekezaji amemfuata katibu, katibu amenifuata mimi, kaja kunieleza jambo ambalo ameambiwa na mwekezaji. Na hilo jambo mwekezaji ashai kuniambia before hajamwambia katibu. Anachokitaka mwekezaji, mke wangu, mwekezaji ana shamba lake la miwa, anahitaji maji kutoka ziwa la Manze ili liweze kwenda kumwagilia kwenye shamba lake la miwa, ila hakutaka tu hivi hivi. Ameniahidi mwekezaji milioni 15. Yaani hapa kuanzia kesho kutwa nachukua milioni 10. Baada ya wiki mimi nachukua milioni 5. Hizo milioni 15 ni zangu mimi na wewe mke wangu. Alichokifanya mwekezaji si kibaya kwangu, hizo milioni 15 wala si rushwa, bali nachukulia kwamba ametoa takrima, ama Kiswahili kinasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Mke wangu nielewe, nadhani umesahau kwamba nyumba hii mimi niliweka rehani kwa Mwarabu ili niweze kupata pesa za kwenda kupiga kampeni, mimi niwe mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mwalusembe. Na nimekuwa Mwarabu anataka pesa zake, sina, napata wapi? Umesahau kwamba mamangu anaumwa, yuko hospitali, na kama unavyofahamu kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli amesema mgonjwa yoyote anayefikishwa hospitali akiwa amezidiwa, cha kwanza apatiwe huduma, pili malipo baadaye. Mimi mmeo pesa sina. Embu jaribu kukaa kufikiria mke wangu, ndiyo maana nimekubali kuongea nao kichochoroni kama unavyoita.
Madaraka ulevya. Umeanza kusahau ahadi za wananchi wako, utapata laana.
Haya, habari za siku?
Ah, safi mzima mwenyekiti.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Za siku upo?
Njema kabisa. Nipo.
Maana tangu nimekupa ile kazi hatujaonana tena, ndo kwanza leo hii.
Kabisa.
Na kama Mungu vile. Sasa Pili, tangu nimekupa ile kazi mpaka sasa hivi sijapata majibu kutoka kwako. Na kuona uko kimya tu. Labda nikuulize tatizo nini?
Hivi mwenyekiti, hivi mimi naanzaje labda kukusaliti wewe? Eh? Naanzaje wakati mimi ndo shushushu wako mkubwa kabisa hapa kijijini?
Ndo najua hilo.
Ila mwenyekiti, ipo hivi, ukimya wangu mimi hata sikutie pressure. Yaani siku zote hizo nilikuwa katika uchunguzi.
Ndio.
Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwepo, kitu ambacho nilichokigundua, yule binti anaanzisha vikoba.
Ndio.
Yaani anataka kuanzisha vikoba ili kuwateka wakina mama. Sijui naelewa vizuri mwenyekiti. Na anapofanya kitu kama hiki, yani anawaperemba peremba wakina mama, anawavuta yani tuseme. Ila katika mbinu ambazo anazitumia ni kuhusiana na vikoba. Sio naelewa vizuri.
Ndio.
Lakini mwenyekiti, katika hili haswa, yani kiukweli nikwambie kitu. Yule mke wa mwenyekiti akiweza kufanikiwa, basi mwenyekiti wewe, mimi naona kabisa utakuwa tayari ushashuka na itakuwa ni aibu kubwa kwetu.
Sana. Kumbe ameshapulani hivyo.
Yaani hivyo, hiyo ndo plani yake ambayo ilikuwepo kwa sasa hivi. Yaani ndo hivyo mwenyekiti. Na ndo maana siku zote nilikuwa kimya kwa sababu tu ya uchunguzi katika hili jambo basi.
Uko vizuri sana. I say, unajua nini? Hili swala kama watafanikisha kweli kuanzisha hivyo vikoba na kuwakusanya kina mama kwa pamoja, unaona, mimi nitaonekana kabisa uongozi wangu wa awali ni kwa kama sijafanya chochote kile.
Ndio.
Umeona, nitadharaulika sana.
Sana mwenyekiti, sana.
Unaona bwana. Sasa labda nikuulize Pili, kama shushushu wangu, wewe una wazo gani kwa kati ya hili?
Kabisa.
Kwa sababu hii ni aibu.
Sana.
Ni aibu. Hebu nipe mfumo wako wa mawazo. Sasa tufanyeje?
Yaani hapa mwenyekiti, mimi cha kushauri wewe. Si unajua kama sisi wamama vitu vyetu yani tunapenda kutekwa na vitu vidogo vidogo, eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho cha kushauri wewe, si ndio? Tufanye kuwateka wamama kwa vitu vidogo vidogo, mfano kama vijikanga, vijivitenge, yani utakuwa tayari ushaweka katika mstari na wote watatusikiliza sisi.
Okay. Hapo nimekuelewa vizuri sana, ni kweli. Plani yako ni nzuri, sawa. Uko vizuri sana. Ila sasa, okay. Neno la mwisho. Unajua nimekumisi. Yaani nimekumisi kweli. Japo nimekuweka pale kwa ajili kupata mambo mengi ya pale, lakini mimi ni mpenzi wako wa zamani, niko vizuri sana. Kwa hiyo la msingi mimi naomba fanya kila njia tuonane pale pale tunapoonanaga siku zote.
Hilo halina shida. Hilo halina shida, limepita kabisa.
Ehe. Na tena uwage kabisa nyumbani leo, sidhani kama utarudi. Ila kwa kweli habari ndio hiyo.
Mwenyekiti bwana, yani hapa mambo ni muswano.
Au sio?
Tuko pamoja.
Bwana na hamu na wewe nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi pia.
Ila kwa kweli.
Haya mwenyekiti, baadaye.
Haya, pamoja sana. Ila nimefurahi sana.
Haya sawa. Haya, na mimi pia nimefurahi.
Asante, safi.
Mke wangu, binti Mlamkumbi, una nini?
Nipeleke safari yangu.
Safari yako
Nimekwambia nipeleke safari yangu.
sasa wapi?
We twende.
Huyu ana nini? Safari za ghafla ghafla tena.
Sasa kwa nini umenileta hapa mke wangu?
Nimekuleta hapa kwa sababu
Sababu ipi?
najua unataka kuchukua pesa kwa mwekezaji ili aweze kuchimba mtaro kwenye bwawa hili kupeleka kwenye mashamba yake. Jambo hilo sio zuri hata kidogo, mume wangu. Unaliona bwawa hili? Bwawa hili lipo tangu enzi na enzi, tangu enzi za mababu zetu. Kama wao wangeweza kufanya hayo unayotaka kuyafanya wewe, sidhani kama hili bwawa lingeendelea kuwepo. Ni juzi tu ulikuwa kwenye kampeni, umeahidi vitu vingi sana wananchi, na uliwaahidi kwamba utaweza kuwatimizia. Najua umeweka nyumba yetu bondi kwa Mwarabu. Kama tutakuwa hatujapata pesa, basi acha ile nyumba iende. Na pia mama yetu anaumwa. Lolote litakalotokea, acha tu litokee. Itakuwa ni mipango ya Mungu. Nafanya hayo yote ili tuweze kunusuru bwawa hili.
Asante mke wangu kwa kunikumbusha. Kweli kabisa. Na muda mwingine nakaa najiuliza, unajua wewe ni kidogodogo sana, lakini una akili kubwa kiasi kwamba nashindwa kuelewa akili hizo unazitoa wapi. Yaani natamani kumfahamu hata mwalimu ambaye wewe amekufundisha shuleni, elekea ulikuwa unawashinda sana wenzio. Ni kweli mke wangu, ukiangalia kwamba ili bwawa la Manze ni bwawa la wana Mwalusembe, na mimi ndiye mwenyekiti ambaye nasimamia mali na vilivyopo ndani ya Mwalusembe. Unajua mke wangu, hata lile shamba ambalo linatakiwa maji hapa yaende kule ni shamba ambalo limeuzwa kimakosa na mwenyekiti aliyepita. Mimi nataka nikae nifufue kesi upya kwa ajili ya lile shamba lirudi tena mikononi mwa serikali, kwa sababu bado ni mali ambayo anataka kujivunia wana Manze na ni mali ambayo anataka kujivunia wana Mwalusembe. Mke wangu umenifurahisha sana, na kwa jinsi ulivyonifurahisha mke wangu, japo ndio jua kali, lakini nakuomba tu tukatafute watoto. Najua utakaye mzaa wewe atakuwa na akili kuliko hizo za kwako wewe. Twende mke wangu tukatafute watoto. Leo nataka mtoto, leo nataka mtoto. Mimi leo nataka mtoto. Kaa kaa. Kaa hapa mimi ukanipe mtoto. Kaa hapo ukanipe mtoto. Haiwezekani mimi nataka ukanipe mtoto.
Ah, bwana Rasi.
Niambie bwana Macha.
Niambie bwana Malasta.
Bwana mimi nipo.
Bwana.
Bwana mimi nipo, alafu nina furaha sana.
Unaonekana hata sura yako.
Asa? Yaani kwanza nafurahi kwa sababu maendeleo katika kijiji changu ninayaona.
Ndio. Ehe.
Bwana mimi sikufichi. Nimefurahishwa sana na uongozi ambao wa huyu mwenyekiti wetu aliyopo madarakani.
Sawa sawa.
Jukumu alilochukua la kumweza kumfunga yule mwenyekiti miaka miwili. Japokuwa alikuwa ni bosi wangu, lakini nimegundua kuna mengi sana ambayo yalikuwa maovu ambayo wamewatendea wanakijiji wa Mwalusembe.
Kwanza mimi nashukuru kwa kulifahamu hilo. Alafu labda nipende nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Hata kipindi kile cha kampeni nilikuwa nakwambia kila siku, eh bwana, achana na huyo, njoo kwangu huku, njoo tumpigie kula huyu.
Sasa
Huyu ndio mwenyekiti bora kwetu. Lakini ukashindwa kuelewa.
unajua bwana, yale yalikuwa ni mambo ya kampeni, kama ushabiki tu wa Simba na Yanga, alafu unakuta unashabikia mahali labda kwa sababu ya kitu fulani, unajua. Ndio kicho kitu ambacho kilinifanya mimi na wewe tukawa kama tuna tofauti.
Lakini kwa sasa hivi nadhani umeshafahamu kwamba nani kiongozi bora.
Nimefahamu.
Tena labda kitu ambacho ukijui, yule mwenyekiti ameshafungwa miaka 2 na tayari mali zetu zote zimerudi kwa wanakijiji wa Mwalusembe.
Nimefahamu vizuri. Ndio. Yes. Sa hicho kitu ndio. Yes.
Tena ukizingatia hata hivi viwanja ambavyo vile maeneo ya shule pale, ehe,
Yes. Vilitaifishwa. Yeah.
vile vimerudi. Sawa, mashamba, vyanzo vya maji vile vyote vimerudi katika mikono yetu.
Ndio.
Furaha iweje bwana.
Na hasa hicho ndio kinachonifurahisha sana.
Sikufichi, huyu ndo mwenyekiti au kiongozi wa mfano wa kuigwa.
Mfano wa sawa sawa. Utakubali kidogo kidogo, utakubali.
Kwa sababu yani haya anayoyafanya ni sawa na rais ambayo yupo madarakani.
Nani? Ah, John Pombe Magufuli anatumbua majipu.
Yes.
Kwa hiyo naye kamtumbua ule mpale kula bosi wako kamtumbua.
Mwenyekiti bosi wangu. Mpaka muda mwingine unajua nini? Mpaka muda mwingine yani naijutia kula yangu kwa nini nilipoteza.
Kweli unatakiwa ujitie sana.
Ilipaswa kula yangu nimpe mwenyekiti ambao ulikuwa unampigia wewe kampeni.
Sawa sawa. Unajua kuna mengi sana unaweza tukazungumza.
Ndio.
Lakini sio kwa mazingira kama. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Yani bwana, mimi nilikuwa naelekea huku.
Ah, huko.
Yes.
Hata mimi nilikuwa naelekea huko. Lakini kutokana na mazungumzo yananoga.
Yes.
Na mazungumzo mazuri, mimi nilikuwa naona rafiki yangu tungekuwa tunaelekea huko. Tuelekee huko.
Hivi.
Tuelekee huko. Huku tunaelekea kwa mtu mmoja anaitwa Bigi. Mara nyingi sana mdomo wetu unakuwa na michungu michungu michungu. Kwa hiyo nataka tupate maji kidogo baada ya kuchangamsha mdomo.
Ndio.
Kwa hiyo tungeenda Kibinda Nkoi, tungechangamsha mdomo huku tukiendelea kumsifu mwenyekiti wetu na kumponda yule mpuzi aliyeingia jela.
Sawa sawa. Au vipi? Basi hamna tabu. Yeah.
Twende bwana.
Sawa.
Mimi naongea. A woman who doesn't
Sawa. A woman who doesn't
ask for anything.
ask
Nisikie, ask for anything.
for anything.
Ngoja, dogo tulia.
Twende twende. Ask for anything.
Ask for anything.
Ask for anything.
Deserve everything.
Deserve everything.
Rudie taratibu. A woman who doesn't.
A woman who doesn't.
A woman. A woman who doesn't
A woman who doesn't
ask for anything
ask for anything.
deserves everything.
Deserve for everything.
Deserve everything.
Deserve everything.
Sasa tuiongee kwa pamoja, tuendelee tu. Sawa? A woman who doesn't ask for anything.
A woman,
A woman who doesn't ask for anything.
a woman,
A woman who doesn't ask for anything.
A woman who doesn't ask for anything.
A woman, woman,
A who, a who.
woman.
Ah.
Yeah. Okay, twenzetu.
Hapa ndo pana shida.
Twenzetu.
Tutashinda tu.
A woman. Wakati ni sasa, rekebisha kosa hilo. Wewe ni kiongozi. Dunia nzima hakuna kiongozi aliyelemaa. Anayajua hayo maoni yake, sawa? Baada ya hapo anaendelea. Changamoto, kujikwaa, kuanguka.
Yani hivyo.
Hivi.